Kula kiwi kiwi la juisi sitaki, kiwi inavuja, kiwi na picha kope, kiwi hii sitaki. Amone bwana, kiwi wananchi wameimaliza. Ni wakali bwana. Hakikisha siku ya sikukuu unakula kiwi, unashindilia kiwi,
Bana, tuambie namna ambavyo tangu umefika wananchi umeonaje? Maanake umewazoea, energy yao ni ile ile.
Bwana, wananchi ni uwi uwi jamani, huko kote ni uwi. Aibu utaona wewe, yaani unaambiwa aibu utaona wewe. Uwanja umejaa watu wana vibe kuanzia asubuhi mpaka sasa wachoki. Ukiwagusa wapo, ukiwaleta wapo, ukiwaleta huko wapo.
Tuambie, jana ulikuwa na energy sana wakati unafanya rehearsal, watu wengi wamekubali sana. Wakasema huyu Shifta ana mashabiki amepagawa.
Bwana wewe,
Tukijaa kesho itakuwaje wananchi?
Mimi hapa wenyewe na wazimu, naona muda unitosha.
Ipo kuona watu unaonaje? Kichwa chako kinakuwa kama kina wadudu au
Nilikuwa nisikia mimi nikishakutana na watu tayari automatic maruani yangu yanapanda, yananiambia nataka uwatibu waumie, na watu wanapata burudani siku hizi. Mimi nikipita tu hapo au chochote, unaona tayari watu wanafurahia, wanaenjoy. Nikishika mic ndio nawamaliza kabisa.
Leo ni siku kubwa ya Yanga Day, kilele cha wiki ya mwananchi. Wana Yanga wengi duniani wanakutazama, wafurahisha wanakutazama kwa faida yao.
Wananchi mnalana, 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 mnalana. Wananchi mwakani tena au nilie lia mwakani au mwakani tena
Watoto wazao wanadumbia.
Mwakani ni dumbia tena.
Kigwembe. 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 Kigwembe bwana. Tuambie bwana namna ambavyo leo watu watarajie nini ambao wanaendelea kufika.
Wanaendelea kufika hapa leo, burudani kubwa, tuko na wako wengi, lakini naamini kila mmoja anatenda wema wake kwa kuhudumia wananchi, na ambaye bado hujafika hapa unapita burudani nyingi. Tuko na Bongo Flava wanaendelea kuwaburudisha watu, na sisi tuko kwa sababu ya kuhakikisha watu wote wanapata vibe.
Uko na mwanao Video Leader Huyu bwana mgaigai.
Zamani siku alifanya marasta, muongo uongo, baba matamba ni uongo.
Bila vibomu.
Hey, hao wanasema mtabari na kabisa za chama na kama shift out T T.
Sorry, alikuwa anajifanya mwongo, sasa alikuwa aelezi.
Wewe mbele kwa
Maanisha alikuwa aelezi. Wewe alikuwa cha uongo.
You see that man? You know man, look at the man.
Sasa mimi nataka niwape assignment moja.
Leo ni kilele cha wiki ya wananchi.
Wewe kwa heshima yako, kwa sababu wewe wabaya wewe sasa ndo unamtangaza rasmi Peter Shalulile. Sasa nataka lile kopo la Peter Shalulile. Alafu wewe bwana, kwa sababu wewe mtaalamu umtambulishe Fred Ngoma. Tunaanza na Shifta tumaliza na watu waweze na Ngoma. Anza na Mkongwe. Anza Mkongwe.
Mwakani tena.
Yaani sisi tupo kwa sababu ya kuwapa watu somo.
Mwakani tena.
Yaani hii ndio maana halisi ya tamasha lenye kufaana. Yaani nimeweka Kiswahili msamiati, tamasha lenye kufaana Nasemaje?
ambalo haliwezi kufanana.
Yaani nasemaje? Maneno kidogo, hela nyingi, maneno kidogo, pesa nyingi. Pesa ziko benki. Ah bana, sisi hapa tuongee sana, maneno kidogo, pesa nyingi. Yaani wao wanasema pesa ziko benki, mimi tu mwenyewe binafsi mfukoni hapa nina hela. Sasa nashindwa kuelewa.
Nasikia jana wamechoka sana.
Jana kilichotokea jana, kiukweli sisi tumesikitishwa, lakini kwa upande mwingine tumefurahi kwa sababu pesa ziko benki, sisi tunayo mfukoni, tumegundua benki mzima kabisa.
Ili lote
Ni laana. Laana hizo ambayo Fredi ngoma hapo.
Sasa ningekuwa
Bwana kutana hapo Peter Shalulile.
Yamfuete kunjani mwana sana shasha mwana shasha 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 pita pita Shalulile pita.
Awe.
Kwa hiyo mimi nimeona furaha iko wapi? Alafu nimegundua kitu kimoja. Ndio maana nasema niliona pale kiongozi wa Yanga ana maono. Mimi natangaza tu kwa nia Yanga. Mimi sijui kama walikuwa wananifuatilia, kumbe waligundua kwamba mimi ni MC, lakini baada ya kugundua kwamba ni MC, wakagundua kumbe ni coordinator event. Kwa hiyo akanipa nafasi zote, nimeanza kuwa MC, ndio nilianza zuri. Unapokuwa coordinator event hapo ni MC, sehemu yoyote.